Nasema wanarudi, nasema wanarudi, nasema wanarudi kwa jina lake Yesu. Moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja. Moto unakuja huo, moto unakuja huo, moto unakuja huo. Lazima uvuke, lazima uvuke. Unavuka, unavuka bahari ya Shamu, unavuka mto Yordani, unavuka na Yesu. Hautakuwa kama ulivyo, hautakuwa kama ulivyo. Huduma yako inamrudia Yesu, viwango vinarudi, viwango zako zinarudi, viwango zako zinarudi, salama zako zinarudi. Wanatoka maadui zako, wanatoka maadui zako, wanatoka maadui zako, wanatoka maadui zako, wanatoka maadui zako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, kama mnisaidie kufungua watu huko, wewe kama ni mtumishi wa Bwana, hebu fungua watu huko, usikae kwa hiyo kitu, saidieni waliokusema, wasaidie waliosoma. Sema fire! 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 Fire! Sema leo. Mmeharibu sound, hata kama mmeharibu vyombo, lakini sisi tuna sauti ya kukutoa mahali hapa. Umekaa kwenye maisha yangu, umeniletea uvimbe, umeniletea kansa, umeniletea malaria, umeniletea typhoid, umenichonganisha na mume wangu, umenichonganisha na mke wangu, umenichonganisha na watoto wangu. Wewe jini, ambia wewe jini, nataka majemadari hapa, sema wewe jini, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kile ulichomeza ukaenda nacho majira haya, siendi peke yangu, niko na Yesu, naenda kuchomoka naye. Sikilizeni enyi kuzimu, sikiliza sasa hivi, hautaiweza. Nasema hautaiweza, nasema hautaiweza. Ulinikamata jana, sema ulinikamata jana, uko nje, sema ulinikamata jana. Kwa jina la Yesu, leo hii ninatoka, ninatoka, ninatoka. Sema nafsi yangu, sema nafsi yangu, popote pale ulipokaa, ulipolala, sema nafsi yangu, kwa jina la Yesu Kristo, ulipolala, ulipokaa, umenidanganya. Kila nikienda kwenye ibada, nikiwa nyumbani sioni chochote, nikienda kwenye ibada wiki yangu inakuwa sio nzuri, wiki yangu inakuwa sio ya baraka. Leo nimekutambua kwa jina la Yesu Kristo, utaachia nafsi yangu. Nataka nisikie sauti yako, sema nafsi yangu, nafsi ya ibada yangu, nafsi ya huduma yangu, nafsi ya ukoo wangu, popote pale natamka kwa jina la Yesu, sema njoo, sema njoo, niite, sema njoo, nyanyua mikono yako, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Ewe jina langu ilipotumika kule kuzimu, nasema leo inarudi kwa jina la Yesu. Sema njoo, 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 kila sura zangu mlizozichukua na sura yangu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 ya kwamba kwenye paji lake la uso wake kuna jina la siri, jina la siri. Sema leo hilo jina la siri na sura zake kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka. Sugua paji lako haraka, sugua paji lako, sugua paji lako, sugua paji lako, toa hizo sura zote, haijalishi umepaka makeup, haijalishi umefanya chochote. Sugua, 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 sugua. Nataka nikuchomoe, nataka nikuchomoe. Sugua, watumishi wa Mungu, sugua tu. Kuna kitu hapa Mungu anataka kukusaidia. Utaanza kuona huduma yako inang'aa, utaanza kuona watoto wanameremeta. Kila mmoja ashughulike mahali hapa, atakuja kuangalia na sura zetu, atakuja kuangalia na mapambo, atakuja kuangalia na hereni, atakuja kuangalia na mavazi. Tumekuja kukombolewa, tunataka tuvuke. Sugua hiyo sura ya kipepo inayokukamata, unashindwa kuona baraka zako, unashindwa kuona nuru yako, kwa jina la Yesu Kristo. Rapapapapapaseke, rakapapapaseke, rekepapapashaka. Nataka uone sura ya Mungu, nataka uone sura ya Mungu. Mungu anaangalia sura yako, Mungu anaangalia vitu vyako. Sugua hiyo sura, imekuwa ni makwazo. Mungu akikuangalia na picha uso wake, sawa sawa na kitabu cha Mathayo, sawa sawa na kitabu cha Isaya ile 59, anasema na ile mstari, ule mstari wa 70, anasema ya kwamba tazama, nimeshinda kukutazama hata nimekuchukia, sitaki kukubariki kwa sababu ya maovu yako. Futa hiyo sura yako, futa hiyo sura yako, futa hiyo sura yako. Kuna watu wanaweza kufutika, kuna watu wanaweza kuona mabadiliko. Futa, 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 futa. Futa. Maisha tumkae sehemu moja tu, saidieni watu wengine kuomba humu ndani, sio wote mkae kwa mtu mmoja tu. Kaeni katikati hapa, saidieni watu kuomba, toeni sauti zenu, watumishi wa mahali hapa, saidieni kutoa sauti zenu, sio kukaa kwa pepo mtu mmoja tu. Ile shata. Nataka kila mmoja ashughulike. Mimi sikuja kuangalia sura yako, ukuja kuniangalia mimi. Jikomboe, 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 jikomboe mwenyewe. Nasema jikomboe mwenyewe, jikomboe mwenyewe. Kama umekuja kuvuka mahali hapa, naomba usikie sauti ya Bwana, naomba usikie sauti ya Mungu. Sio George uliokuja mara yake, sio umekuja kwangu, umekuja kwa Bwana. Shughulika wewe mwenyewe, shughulika wewe mwenyewe, shughulika wewe mwenyewe. Toa sura za kipepo zilizokamata maisha yako, zilizokamata ndoa yako. Sugua, sugua. Amini katika roho ya kweli, amini katika roho ya kweli. Endelea kusugua, mtoto wa Mungu. Umekuja mahali hapa, acha nikwambie, Bwana anakusaidia. Kila kitu kinaondoka, kinaondoka. Sema Bwana Yesu, ninapenda Bwana. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na uwezo wako. Ee Bwana, naomba sasa majira haya na wakati huu, hii nafsi ilishinda kuja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Bwana, naomba sasa uniletee nafsi yangu ilipotekwa, imenyang'anywa kazi, imechukiwa na mume wangu, imechukiwa na watoto wangu, imechukiwa na familia yangu na marafiki pia na watu mbalimbali, hawanioni tena. Kumbe nafsi yangu ilikaa kuzimu. Sema leo kwa jina la Yesu, sema nafsi yangu njoo, njoo. Nafsi yako ite, naomba uite kwa nguvu. Utaanza kuona mabadiliko yanatokea, utaanza kuona mabadiliko yanatokea, utaanza kuona mabadiliko yanatokea, alafu utajisikia ni vitu vya tofauti ndani yako.
Mahali hapa kwa jina la Yesu. Naziba hiyo njia, naziba hiyo njia, naziba hiyo njia, naziba hiyo
Kama kuna kichefuchefu utapika hapo hapo, wapo macho tofauti tu. Kama unajisikia utaenda kufunguliwa, kwa sababu ile nafsi feki inaenda kuondoka juu yao. Sema nafsi yangu, Majira haya ninakuita kwenye ile kaburi uliokaa kwa miaka mingi, majira haya unatoka. Sema mimi George, jina lako, sema mimi George, sema mimi George, sema mimi George. Wachawi wanapokuloga tabia yao wanaitaka jina lako usiku. Ndio maana unajisikia kwamba unaitwa, unajisikia unaenda kijijini, unajisikia unatembea posta, unajisikia uko sehemu mbalimbali. Ni wachawi wanakuwa na kuita, na wenyewe wanakuita kama jinsi unavyowaita. Sema amen. Sasa unapoita nafsi yako, unajiita we mwenyewe, unajirejesha hapa. Sema amina. Sauti imecorrupt kidogo, lakini tusiangalie sauti, tusiangalie sauti. Sikiliza kile ambacho Mungu ananiongoza, nao utaenda kuokoka. Sema amina. Toeni hao watu, pelekeni kule nje. Nanisikia nyie watu wa Mungu, pelekeni watu kule pembeni. Eh Bwana, naenda kuita nafsi yangu ije na mali zangu, ije na nyumba zangu, ije na watoto wangu. Kila siku naona shida nyingi, naona mahangaiko mengi, kwa sijajua kumbe wachawi wanaikamata nafsi yangu wanaitumia huko. Sema leo kwa jina la Yesu Kristo, ninaita nafsi yangu, njoo. Sema njoo, njoo, njoo. Jina yangu ninakuita, njoo, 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 njoo. Watoto wangu njoo, njoo. Kazi zangu naziita, njoo, njoo. Huduma yangu ninaita, njoo, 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 njoo. Ee Bwana, ninaita sasa nafsi yangu. Haya, rudi, njoo, njoo. Ita nafsi yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Safirisheni watu mno kwenye koko pale, pelekeni kule kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 ita. Nataka mtu mmoja na ita. Ita, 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 ita. Ita nafsi yako, njoo, njoo. Njoo na gari yako, njoo na nyumba yangu, njoo na miguu yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray.